Anakuhitaji, anasema njoo mwanangu, njoo, anakuita kwa sauti ya upole. Wewe uliyekaa simama, muda wako umewadia, acha kuogopa. Yesu anakuita, Yesu anakuhitaji, anataka yabadilishe maisha yako, anataka kukupa mwanzo mpya. Hatima yako ni kubwa mbele za Bwana. Ukiamua kuokoka leo, ukiamua kumpa Yesu maisha yako, kanisa, nahitaji kusikia makofi yenu wakati watu wanajisalimisha kwa Yesu. Njoo, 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 njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Anakuhitaji asubuhi ya leo, anataka kukutana na wewe, anataka kukuokoa, anataka kuyabadilisha maisha yako, anataka kukupandisha viwango. Unalia imetosha, umenyanyasika imetosha, umeonewa imetosha. Leo ni asubuhi yako. Bwana anakuhitaji, Bwana anakuhitaji.
Hakika leo ni siku njema, tunamtukuza Mungu kanisa kwa ajili ya watu hawa. Hebu mpigie tena Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Amina. Basi hebu inua mikono yako wewe ambao umekuja mahali hapa asubuhi ya leo, umepata kibali cha kumpa Yesu Kristo maisha yako katika kanisa lako la Mlima wa Moto. Na bahati nzuri leo tumekuwa na mchungaji wako kiongozi, mama atakayekufundisha neno, atakayekulea, atakayekuongoza katika misingi ya neno la Mungu na akiwepo mbele yako. Basi mimi nitakupatanisha na Mungu, lakini mtumishi wa Mungu, askofu wetu na mchungaji wako kiongozi na mchungaji wetu atakupokea rasmi. Nyosha mikono yako, funga macho yako, sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tumesikia neno lako, na neno lako Bwana limebadilisha maisha yetu. Tunatubu dhambi zetu tulizokukosea kwa kujua au kutokujua. Tunaomba Bwana Yesu utusamee dhambi zetu. Tunaomba Bwana Yesu uyafute majina yetu kwenye kitabu cha hukumu na uyaandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukiri wewe Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Kila uchawi toka, kila jini toka, nguvu za giza toka, vifungo katika jina la Yesu. Inakuamuru wewe jini, piga kelele uende, toka ndani ya miti, toka ndani ya kijana, toka roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Inanyamazisha kimya kila habari za kuzimu, kila vifungo na mateso kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Tunateketeza kila kiu ya dhambi ndani yako, kila laana na mateso katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ufungulivu wako, inakuhamisha kwenye madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya mateso katika jina la Yesu, na achilia nguvu ya kuwekwa huru kwako, funguka kwa damu ya Yesu. Tunafungua huyo, tunafungua huyo katika jina la Yesu Kristo. Kanisa sema amen.
Utaweka mikono yako miwili kifuani, weka mikono yako miwili kifuani, kuweza kukuombea baraka. Huu ni mwanzo wa safari ya kwenda mbinguni. Huku ndio kuokoka, kupiga hatua kwa hatua mpaka utakomaa kama sisi. Basi ufumbe macho niweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Nasema asante Mungu kwa kundi dogo hili ambalo leo wamekukiri kama Bwana na Mwokozi. Tunaungana na malaika kufurahi na kushangilia kwa sababu Mungu uliye juu umeleta uokovu mkuu. Asante Mungu kwa sababu ninawaweka mbele zako sasa, nikiomba Roho Mtakatifu endelee kuwafundisha. Baba Mungu, ninaomba wape kiu na njaa ya kukujua, ya kukufahamu kwa kusoma neno, kwa kuhudhuria ibada, kuhudhuria maombi. Mungu uliye juu na mafundisho kukulia wokovu. Na mbariki mmoja mmoja kuanzia sasa. Wawe wazima kwa jina la Yesu, wapokee uponyaji kwa jina la Yesu, kwa wafungue. Ninawabariki watu wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Wote tuseme amen.